الرحمن الرحيم. الحمد لله أكرم الكرماء وأشرف الشرفاء رقيب أهل الأرض والسماء، وضع الأسس التي يرتقي بها العبد إلى مراتب الحكماء، وأكبر هذه الأسس التقوى، وإنما يخشى الله من عباده العلماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء سيدنا الحبيب محمد الذي هو رئيس الفصحاء، وعلى آله وأهل بيته الأتقياء وأصحابه الأجلاء الحنفاء، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم اللقاء. وبعد، Mzee wetu, mlezi wa roho zetu, mufti wetu na nyote mliohudhuria kikao hichi, ni jalsatul istiraha tunaosoma na kusomeshwa fiqhi na hasa fiqhi ya swala. Neno linaloitwa jalsatul istiraha sigeni, kila mmoja anajua kikao hicho ni kile kikao anachokaa mtu kupumzika baada ya kumaliza rakaa, kabla ya kusimama kuendea rakaa inayofuata, kinaitwa jalsatul istiraha. Lakini kusema kweli, jalsatul istiraha ni kikao hichi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kikao hichi mufti, tunapumzika sana mzee wangu, wote hawa watu wanapumzika hapa. Kuna watu hapa Allah ameutoa mtihani, kad irtakabathu duyunu, anayo madeni hata hajui siku gani atamaliza kuyalipa, lakini kwa raha ya kikao kama hiki anakaa hapa kama hadaiwi. Yale mawazo ya madeni yote hapa yameondoka, kwa sababu tunapumzika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hiyo haitoshi, ili nikakae, wako watu, Mheshimiwa Mufti, nyumbani kwake kuna vuke kubwa sana la nongwa baina yake na mkewe, anapumzikia hapa hapa tu ndio anapumzika. Utadhani hakuna tabu, lakini akirudi nyumbani, fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huwa anatamani hadhara hii isimalizike, kwa sababu ndio jalsatul istiraha. Lakini kuna watu, Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu amegawa vipawa tofauti. Kuna mwingine nyumbani kwake hivi sasa, na hasa kwenye kitanda anacholala, wako baadhi ya makhluki wanaishi kwenye kitanda chake. Kuna baadhi ya viumbe wa Mungu wanakaa kwenye kitanda chake na yeye ndiyo chakula chao. Huyo mtu anapumzika hapa kwa sababu jalsatul istiraha, na wale viumbe wanamsubiri maulidi ikisha, wataendelea na kazi nyumbani kwa sababu yeye ndiyo chakula chao. Alhasil, tumekuja kupumzika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Nyie wanafunzi wenzangu, watoto na vijana wenzangu, ni kuachieni neno. Tumesomeshwa na wazee wetu hawa, alilmu ilmani, ilmun asliyun wa ilmun muktasab. Elimu ziko aina mbili, kuna elimu ya asili, na elimu hiyo kila mmoja hapa, Mheshimiwa Mufti ni msomi kwenye ile elimu ya asili. Alquranu alkarimu yukarriru almas'alata wa yuwaddihuha. Arrahmanu khalaqa alinsan allamahu Albayan, bayana kila mtu anaijua, na ndo maana baada tu ya kuzaliwa mama akamchukua mwanawe akampa chuchu yake, na yule mtoto akapokea chuchu akaanza kuvuta yale maziwa. Nani aliyemsomesha mtoto kwamba usipovuta haya maziwa hayatokuja? Ili upate inabidi uyafute yale maziwa. Ile ni elimu ya asili. Sio hivyo tu, Mheshimiwa Mufti, kila mtu hapa ikitokea amewashwa sehemu ya mwili wake inawasha, dawa ya kwanza ya kutibu hilo tatizo la kuwasha, kusema kweli ni kufanyaje? Ni kujikuna. Man allamaka hadha? Nani aliyetufunza kama tukiwashwa tujikune? Ni ilmu asliyun. Sasa na kuna elimu ya pili ya kwenda kuchuma. Vijana wenzangu, tusitosheke na elimu ya asili. Akibaki mtu na hiyo elimu ya asili tu, asiende kuelekezwa mengine kwenye elimu ya kuchuma, ataishi kwenye kiza, atakufa akiwa kizani, na ataingia kwenye kiza cha Jahannam siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.